ولو كره المشركون ولو كره المنافقون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، قد فاز المتقون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أقرأ عليكم الآية الكريمة في سورة النساء: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم
Fi buruji mushayyada
إن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله.
wa in tusibhum hasanat wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min 'indik qul kullun min 'indi Allahi fama li haula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeamua kuitanguliza aya hii katika hutuba hii kutokana na matukio yaliyotokea katika wiki hii, matukio makubwa, matukio ambayo yanatakiwa Waislamu tuwaidhike, Waislamu tuingie hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalo sio tukio jingine, juzi kumetokea ajali kubwa sana ya treni. Baadhi ya ndugu zetu wamepoteza maisha, baadhi ya ndugu zetu wamekatika miguu, wamekatika mikono, baadhi ya ndugu zetu wameingia dhiki katika maisha. Japo kibinadamu lazima tutachunguza kwa nini limetokea hii, ilikuwaje, kwa nini limetokea hii. Lakini katika kiimani na kiakini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuleta dhana iliyokuwa nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ule ni wakati na kitabu kilikuwa tayari kimeshaandika. Walikulli ummatin ajalun fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kila watu wana muda wao waliopangiwa kuishi katika dunia, wana ajali zao waliopangiwa. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Wakati ukifika Allah hacheleweshi wala hatangulizi. Kwa hiyo katika kadari tunaamini katika uwezo wa Mwenyezi Mungu, lile lilikuwa tayari limeshapangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taaddadat al-asbab falmaut wahid in lam yamut bi sayfin mata min ghairi. Waarabu wanasema sababu zitokea huwa ni nyingi. Huyu kafa kwa malaria, huyu kafa kwa typhoid, huyu kafa kwa kujeruhiwa, lakini kafa ndio mauti huo. In lam yamut bi sayfin, ikiwa mtu hakufa kwa majeraha, ikiwa hakufa kwa kujeruhiwa, kwa panga, kwa chochote, mata min ghairihi, atakufa kwa lingine. Kwa hiyo tunaamini ile ajali iliyofika ni Allah alikuwa tayari ameshapanga katika kitabu chake. Kwa hivyo yatakiwa sisi tuwe na mazingatio na ibra kubwa. Wale waliopata ajali ile na matatizo yale, wana kitu gani wametanguliza kwa Allah? Na sisi Allah aliyetuacha tukiwa salama, tuna nini tumemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndio Allah akasema katika suratu Nisa, ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi buruji mushayyada, popote mtakapokuwa basi mauti yatakufikieni, mauti yatakudirikini, Lau kuntum fi buruji mushayyada, hata kama mtakuwa katika nguzo madhubuti, hata kama mtakuwa katika ufalme mkubwa, mauti utakuja tu. In tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, na hawa wakipatwa na mambo mazuri utasikia hili limetoka kwa Mwenyezi Mungu. Maisha yake yamemnyokea, kazi zake zimekwenda, mashallah, anakuwa na dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. In tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indi, lakini akipatwa na madhara, akipatwa na mabaya, asema haya yatoka kwako. Kwa nini biashara zangu haziendi? Nahisi kuna mkono wa mtu. Nilikuwa maarufu hivi, sasa hivi si maarufu, watu wananiroga. Kul, aambiwa Mtume, sema kuwaambia, kullun min indillah, kullun, kila kimoja katika hicho, liwe ni zuri liwe ni baya, min indillah. Fama li haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, wana nini umma wangu hawa hawakurubii kuyafahamu kuyatambua maneno ya Allah subhanahu. Wana nini? Allah ameleta ajali kubwa, watoto wasiokuwa na hatia yoyote Allah amewachukua. Wewe uliobaki ni mchawi, wewe ni mzandiki, wewe unavuruganisha ndugu wasipatane, wewe unatembea na wake za watu, bado hauzingatii katika hili ukarudi kwa Allah. Fama li haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, wana nini hawa watu hawakurubii? La yakaduna fi'lun min afwali almuqaraba, hawakurubii kuyafahamu maneno ya Allah, kuzingatia, kuwa na ibra. Kuna yapi tumeyafanya? Hebu tuangalie waliofanya makubwa katika dini na Allah amewachukuaje. Alafu chukua picha yako kwa wewe, maisha yako na harakati zako. Allah atakapokuchukua atakuchukua katika hali gani? As-sahabiyu al-jaliyu Khalid ibn al-Walid al-Mughira al-Makhzumi al-Quraishi radiyallahu anhu, sahaba mtukufu Khalid bin Walid, yajtamiu nasabuhu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi jaddihi Qusay. Kwanza ni sahaba wa Mtume, alafu nasaba yake inakutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa babu yake aitwaye Qusay, babu wa nne katika mababu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudhar na kuendelea. Babu wa nne ndiye anamkutanisha Khalid ibn Walid na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urifa bishajaa wathabati waliqdam. Wanachuoni wa history wanasema unapomsoma huyu bwana tambua alijulikana kwa mambo yafuatayo: bishajaa, kwanza alikuwa ni shujaa katika vita, wathabat, na alikuwa ni mtu mwenye kuthubutu matatizo. Anaweza kuingia katika sehemu ambayo watu wameingia hofu, yeye akaingia akafungua ngome, Waislamu wakaingia. Nenda kaangalie vita vya Yarmouk namna alivyofanya. Wal-iqdam, na alikuwa akiona mbele harudi nyuma. Khalid bin Walid radhiyallahu anhu, wa kana yatamanna al-mauta fi maidan al-harb walam yuqaddar lahu illa an yamuta ala firashi. Wanachuoni wa history wanasema alikuwa akitamani sana kufa katika vita, akiipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yuqaddar lahu illa an yamuta ala farashihi, lakini Allah hakukadiria ile ila ni kufa katika kitanda. Angalia hizi harakati alizokuwa akizifanya mwanaume huyu.
Kaenda katika vita vya Mu'tata, kiongozi wa kwanza Zaid ibn Haritha istushhida, anapambana mpaka anauliwa, anakufa. Bendera anaichukua Jaafar bin Abdul Muttalib bin Abi Talib. Warumi wanamkata mkono wa kulia, bendera anaishika mkono wa kushoto. Wanamkata mkono wa kushoto, bendera anaishika na vipande vya mikono vilivyobakia. Wanawachuoni anasema kwa ule uchungu alikuwa anainadia pepo ya Allah akisema, ya habadha aljannatu waqtarabuha tayyibatun wa baridun sharabuha warumu rumu kadana adhabuha kafiratun ba'idatun ansabuha. Yunakwenda kupambana, fastushhida, naye anakufa ni shahidi. Famali haulai alqaumi la yakaduna yafkahuna haditha, hawa watu wana nini? Hawakurubii kuyafahamu maneno ya Allah. Angalia watu wema wanapoondoka katika ulimwengu, jiangalie wewe. Abdullah ibn Rawaha anashika bendera naye anakufa. Anakuja Khalid ibn al-Walid, faqatala al-mushrikina qitalan shadida wa abla balaan hasana. Angalia wanachuoni wa history wanaposema, unapokuwa unasoma kama unaangalia unastarehe namna alivyokuwa alifanya balaa kubwa, alipigana. Fankasara fi yadihi khamsatu asyaf, mkononi mwake alivunjika mapanga matano, akishika panga hili linakatika, anashika jingine anakwenda mbele, akishika panga hili linakatika kwa ajili ya kupambana na maadui. Fasamahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Saifallah, Mtume akamuita Saifullah. Alikuwa akitamani kufia katika vita. Walam yuqaddar lahu illa an yamuta ala farashihi, lakini halikukadiriwa hili kufa kitandani. Falamma hadaratuhu alwafatu, wanachuoni wanasema wasira ilipofika muda wake wa kufa, Khalid bin Walid alilia sana kwa nguvu alizokuwa nazo, kwa ushujaa aliokuwa nayo, kwa yote aliyoyafanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema, ya Rabbi laqad shahidtu mi'ata zahafin ma fi badani shibrun illa wa fihi ta'natun biruhi au darbatun bisayfin au ramyatun bisahmin wa ana amutu ala farashi kama yamutu albairu. Atoa machozi, asikia uchungu, amwambia Mwenyezi Mungu, leo nakufa kitandani kama anapokufa ngamia akitaka kuchinjwa. Angalia katika mwili wangu, anamshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hupepesi jicho ukaangalia mwili wake, utakuta sehemu hii ametobolewa na upanga, sehemu hii ametobolewa na mkuki, sehemu hii amefanywa hii kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah. Leo anaondoka. Aya, wewe umefanya kitu gani zaidi ya fitna? Na ukitaka fitna kaa Tabora, fitna za kisiasa, fitna katika dini, fitna katika maisha. Tena mtu anajisifu kabisa, mimi ni bingwa wa fitna, nitamhamisha. Angalia hawa walioyafanya makubwa kwa Allah, wanamshuhudisha Allah maneno haya. Aya, wewe utasema nini? Ndio Allah mwisho wa ile aya akasema, famali haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Huyu ni sahaba mtukufu. Turejee kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Auha Allahu ta'ala ila malaki almaut an yahbita ila habibi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ahsana sura. Allah alipeleka wahyi kwa Malakul mauti kwenda kuichukua roho ya Bwana Mtume Muhammad, tena katika sura nzuri. Tena Allah anamwambia malakul mauti, in udhina laka fadkhul, in lam tu'dhan lam tadkhul. Ikiwa unakwenda kwa Bwana Mtume kwa tena katika sura nzuri, akikupa idhini ya kuingia ingia, akikukataza usiingie. Mtume maradhi ya mumwegama, maradhi ya kichwa, sudaa, maradhi ya kichwa yalikuwa kimuuma sana Mtume. Wanachuoni wanasema ilifikia wakati anachukua kitambaa na kiloweka maji ya baridi, alafu anakifunga katika kichwa. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malakul mauti anafika pale, anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa anatoa salamu ya Allah kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu anagonga anasema ya ahla al-nabii aadkhul, unanipa idhini niingie? Faajabat Fatimatu qailatan, Fatima anajibu yale maneno kwa kumwambia ya Abdallah, inna rasulallahi mashghulun binafsihi, Mtume anashughulishwa na maradhi nafsi yake, hawezi kukujibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fanada thania wa thalitha fasamia rasulullahi sautahu, mara ya tatu Mtume anaisikia ile sauti, anamuuliza Fatima, man ala albab, nani yuko mlangoni anagonga? Fatima anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaa Abdullah, amekuja mja wa Mwenyezi Mungu, handsome boy mzuri, anapendeza. Amegonga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nikamwambia inna rasulallahi mashghulun binafsihi, Mtume ameegamwa na maradhi, kashughulishwa na nafsi yake, hawezi kujibu. Lakini maajabu ya huyu mtu anasema fanadhara ilayya nadharatan, maajabu ya huyu mtu aliniangalia mimi mara moja. Nadharatan ismu marra katika swafa ala wazni fa'latun, nadharatan, mara moja tu yule mtu alinyanyua macho kuniangalia mimi Fatima. Faksha'arra jildi, Fatima anamwambia Mtume faksha'arra jildi, asema mwili wangu na ngozi yangu iliingia baridi ikasisimka. Wa khafa qalbi, na moyo wangu uliingia hofu. Wataghayyara launi, na rangi yangu naiona ikabadilika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia mwanaye Fatima, atadirina man huwa, ya Fatima, unamjua huyo ni nani? Fatima anasema simfahamu. Asema huwa hadhimu ladhati wa qati'u shahawati wa mufarriqu ljamaat. Ukisikia Sheikh Mbega ametengana na wanafunzi wake, ndio huyu anawatenganisha. Ukisikia mtu na rafiki yake, ndio huyu anatenganisha. Ukisikia mtu na mke wake, ndio huyu anayewatenganisha. Malakul Maut ndiye anakuja kwa Bwana Mtume katika sura hiyo. Angalia, anakuja katika sura yako. Ndio mwisho wa aya, Allah akasema famali haulai alqaum la yakaduna yafkahuna haditha. Hivi ile ajali iliyotokea tumezingatia nini? Tumejifunza nini? Tumewaidhika na kitu gani? Kwa nini hawa watu hawakurudii kuyafahamu maneno ya Allah? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla.
Nakuhusieni tena pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna sababu yoyote ya kufaulu, hatuna sababu yoyote ya kucheka na Allah tutakapokutana naye ila ni ucha Mungu. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu, yoyote mwenye kupenda mkutano wa kukutana yeye na Allah, Allah kashapenda tayari na atakuongoza katika njia iliyonyooka. Waman kariha liqaa Allah, na yeyote mwenye kuchukia kukutana na Allah, anariba sana huyu, afanya uovu wa kila aina, atoka masikio huyu, asuka nywele huyu. Kariha Allahu liqaahu, Allah hana shida na wewe, Allah kashachukia. Ucha Mungu ndio utakaotusaidia. Ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Mwisho kabisa wa aya anasema famali haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Ukitaka kumjua Allah, rejea zile sura za aya za mwisho kabisa katika Suratul Waqia. Allah anasema falaula idha balagatil hulquma wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin fa amma in kana min almuqarrabin farawhun wa rayhanun wa jannatu na'im wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin wa amma in kana min almukaththibin ad-dallin fanuzulun min hamimin wa tasliyatu jahim inna hadha lahuwa haqqul yaqin wasabbih bismi rabbikal azim. Subhanallah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Wallahi Allah, ukisoma ile Qur'ani ya Mwenyezi Mungu namna zile maana zake, kama kweli una imani lazima utoke machozi. Allah anasema falaula idha balaghatil hulquma, itakuwaje wakati mmoja wenu itakapokuwa imefika roho yake katika hii mishipa ya mitulinga, ndugu yako, mkeo, mwanao, wa antum hinaidhin tandhurun, na hali ya kuwa nyinyi muda huo mumwangalia, wamuita dokta, njoo na drip, njoo na sindano. Wa nahnu aqrab ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah anasema mimi, wa nahnu, sisi, litadhim, sisi Allah ajitukuza na malaika wetu, aqrabu ilayhi, tuko karibu zaidi, ismu tafdhil, tuko karibu zaidi, walakin la tubsirun, hamuoni. Angalia, huu ni ufalme wa Allah, hamuoni. Sasa ikiwa mwadhani hamko ghaira madinin, hamko katika mamlaka yetu, tarjiunaha, amrejesheni sasa ndugu yenu, simwampenda sana. Sasa Allah anasema kuelezea hali ya yule muhtadhar. Muhtadhar ni yule anayofikwa na ule mauti wakati ule. Fa amma in kana min almuqarrabin, kama ikiwa ni miongoni mwa wale muqarrabin, Allah tujalie muqarrabin, walijikurubisha kwa Allah kwa kufanya istighfari, kwa kufanya tauba, kwa kuswali, kwa kufanya wema, kwa kufanya mambo yote mazuri unayoyajua. Farauhun, istirah, raha iliyoje kwa mtu huyo, ananadiwa na malaika. Wa raihanun ay rizqun hasan, ndio wanachuoni walipotafsiri akiwemo Ibn Abbas. Leo raha na starehe uliyokuwa nayo na riziki nzuri utaipata. Wa jannatu naim, na pepo yenye neema leo unaenda kuipata. Unanadiwa, wenzako wanalia, wewe wacheka. Wa amma in kana min ashabi lyamin, ikiwa ni miongoni mwa wale ashabi lyamin, watu wa mkono wa kulia, pia ni wema, lakini daraja lao haliwafikii mukarrabin.
Fasalamun laka min ashabil yamin, unapewa amani ya malaika, amani iwe juu yako. Ndio utamuona mtu wakati wa kuondoka anatabasamu, jasho jembamba linamtoka, akikaribia kuondoka unamuona sura yake ni nzuri. Ila mimi na wewe watu hawathubutu kukuangalia sura yako, kama kinyago, kama nguruwe. Bado hujaenda kukutana na shujaa al-aqra, lakini wapewa bishara mtu mwema, fasalamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana min almukadhibina adh-dhalin, mimi na wewe sasa, kama ni mtu mukadhibina, kila unapomwambia si waongo mashehe hao, twende kwa sana, bado namalizia biashara, dhalina ni dhalina, mwenye kupotea huyu. Fanuzulun min hamimi wa tasliyatu fanuzulun. Wanachuoni wanasema huwa awwalu shay'in yuqaddamu lidhaifi. Rejea katika sofa tafsiri ya Muhammad Ali Swabuni juzu ya 3, anasema ni awwalu shay'in, ni kitu cha mwanzo yuqaddamu lidhaifi, ambacho kinatangulizwa kwa mgeni. Mgeni anakuja katika nyumba yako kukutembelea, unamwambia karibu kahawa kabla ya mambo yote, karibu soda, karibu juisi. Sasa na wewe ndio unaondoka katika ulimwengu, jambo lako la kwanza, fanuzlu, dhifa yako ya kwanza, min hamimi, ni maji ya moto pale pale. Alafu watasliyatu jahim, inna hadha lahuwa haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Subhanallah. Ndugu zangu, ajali iliyotokea ni fundisho kwetu, ni ibra kwetu. Namalizia maneno ya mwanachuoni katika diwani yake Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah: da'i al-ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u wala tajza li hawadithi dunya fama li hawadithi dunya baqa'u wa kun rajulan 'ala al-ahwali jaldan wa shaymatuka as-samahatu wal wafa'u yughni bis-samahati kulla 'aibin wa kam 'aibin yughnihi ar-rakha'u idha kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku ad-dunya sawa'u wa man nazalat bisahatihi al-manaya fala ardun taqihi wala sama'u wa ardu Allahi wasi'atun walakin idha nazala al-qada'u dhaka al-fadha. Maneno marefu ningependa kuyatafsiri, lakini naona muda haunitoshi. Hadha wasallu wasallim ala imam al-mursalin wa qaid ghurri al-muhajjirin. Faqad amara Allah ta'ala fi muhkam kitabihi bis-salati was-salami alayhi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.